Wakati Simba anacheza mashindano ya klabu bingwa ya barani Afrika hapa uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi, wakati huo Simba anakufa goli 4. Umeelewa? Hao wanatoka wanaenda wenyewe airport, hakuna mtu yoyote anaenda kuwasindikiza. Wenyewe tu wachezaji wameondoka kwa sababu wameshatolewa. Yaani watu wameshaamini kwamba wametolewa kwenye mashindano. Walipoenda kucheza Zambia dhidi ya Mufulira Wanderers walishinda goli 5-0. Rais wa Zambia Kenneth Kaunda akiwa uwanjani anawashuhudia. ABDALLAH HUSSEIN alikula wika moja namba 7 na yeye namba 11, na yeye alifunga goli na akaasisti goli 2 katika ushindi wa mabao 5-0. Simba anafuzu hatua inayofuata.
Mzee, karibu sana. Wamekuelezea namna hiyo, lakini unaweza kuambia nini mashabiki wakati ule na wakati wa sasa?
Icon kubwa.
Ukweli mashabiki wa sasa hivi tofauti na mashabiki wa pale awali, kwa sababu mashabiki wa awali walikuwa ni watu ambao wana uchungu na timu na walikuwa wanapenda timu kwa dhati, japo walikuwa hawana pesa sana, lakini wana mapenzi na timu. Kwa nini nasema hivi? Ina maana kwamba wakati kama alivyosema mheshimiwa hapa, tunafungwa sisi magoli 4 uwanjani Shamba la Bibi, mashabiki walikaa kiwanjani mpaka saa 4 usiku wanalia. Ni aibu gani ambayo Simba tumeipata? Hata hivyo viongozi wote walikuwa wamechanganyikiwa, na wengi walikuwa wanasema kwamba Simba isiende Zambia kwa sababu kama tumefungwa magoli 4 nyumbani, basi kule tutafungwa magoli 10. Lakini huwezi kuamini kwamba kuna wiki mbili tukarudiane mechi ya marudiano, wachezaji tulikuwa hatutakiwi kufika klabu ya Simba. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunafanya mazoezi kule Chang'ombe TTC, tunasikiliza je, wa viongozi watamuaje. Lakini mtu ambaye sitamsahau katika maisha yangu ni marehemu Said El Maamry. Wakati Said El Maamry yeye alikuwa ni mwenyekiti wa FAT, aliweza kutamka kwamba kama Simba haitaenda Zambia, ina maana tutapata adhabu, Simba itafungiwa hata ichukue ubingwa haitashiriki. Sasa nakupa siri moja ambayo hata watu wa Simba wengine hawajui. Mimi ABDALLAH HUSSEIN nilikuwa nafanya kazi Air Tanzania Airport. Kapteni wetu marehemu William Mwaijibe alikuwa na tabia kila Ijumaa niko Njole, George Kulabwa, ABDALLAH HUSSEIN, Kiwel Musa, lazima tumfuate kazini kwake pale Jamhuri. Jaribu Jamhuri Road pale kwenye kampuni ya Salama Travel Agency, yalikuwa pale, lazima anataka tukale naye chakula pamoja. Siku hiyo mimi bahati nzuri nilikuwa ni peke yangu, natoka pale kufanya ibada, naingia ofisi ya Salama Travel Agency, yuko yule Mwaijibe na kaka mmoja anaitwa Victor Mnyakyusa ambaye alikuwa mpenzi wa Yanga, yule ndugu yake. Jambo la kwanza alosema kwamba ABDALLAH HUSSEIN, umekuja hapa, hebu tuambie mnakwenda kufungwa ngapi? Mimi nikamwambia hatuwezi kufungwa, Mungu si wao, sisi tunakwenda ku revenge. Kama tutafungwa basi itakuwa draw. Ghafla akaingia Sairway ambaye ni mfadhili wa Simba lakini ndo mwenye kampuni, akaambiwa kwamba Saleh, mulisikiza ABDALLAH HUSSEIN anasema timu iende Zambia. Yule Mwarabu akaniambia, Abdallah, njoo uniambie unasemaje? Nikamwambia bwana, Mufulira Mungu si wao, sisi tunakwenda kuwashinda. Akaniambia inawezekana. Nikamwambia inawezekana. Sairway akachukua akapiga simu kwa mzee Alfred Sanga, katibu wa Simba. Sanga akamwambia mwambie ABDALLAH HUSSEIN aje ofisini. Nikatoka pale Misala Agency mtaa Jamhuri, nikaenda Tancourt House. Fika kule nikaenda kwa Alfred Sanga, akaniuliza, Abdallah, hebu sema una imani gani sisi kama tunaenda kushinda? Nikamwambia katibu, Mungu si wao, sisi tutaona kuwafunga. Akapiga simu kwa Luka Rui, mwenyekiti, Meneja wa benki Azimio Branch NBC. Nikaenda kule, akaniuliza, Abdalla unasemaje? Nikamwambia ninaamini tunashinda. Ni mnafanya mazoezi? Nikamwambia sisi tuko Chang'ombe TTC tunafanya mazoezi. Akanipa simu akaniambia nenda kwa nani Samuel Sitta ambaye alikuwa waziri wa ujenzi. Akaambiwa, akasema mwambie Abdalla aje hapa. Mimi nikaenda kwenda kule, akaniuliza Samuel Sitta, wewe Mluguru, sasa ni mtani wa Nyamwezi, akaniambia una maana gani kutaka mwende Zambia? Nikamwambia mheshimiwa, sisi tunashinda, tukifungwa draw. Akanipigia simu Sanga, Abdalla mtuma kwako. Nikaenda pale nikapewa barua ya kupeleka klabu, wachezaji wote Jumamosi tukutane klabu. Nikapeleka barua klabu, ikatangazwa Jumamosi saa 4 wachezaji wote tukawa klabu ya Simba. Tukaambiwa kesho mnakwenda Kibaha kambini. Imagine kwamba Jumapili tunaingia kambini, Jumatano tuondoke twende Zambia na treni ya Tazara. Wachezaji tumeenda klabu, tumerudi nyumbani, tumepaki mizigo yetu, tumekwenda Kibaha. Lakini kitu cha upendo mkubwa sana ambacho leo zamani tulikuwepo, tulikaa kikao tukiwa na marehemu Kajole, marehemu Majide, Mambo Sasa, Mahadi, wote tukaanza kujiuliza kwa nini tulifungwa? Kwa nini tulifungwa? Tunaenda Zambia, kila mtu kufa na kupona, lazima tushinde. Tumefanya mazoezi Jumapili jioni, Jumatatu, Jumanne asubuhi jioni, tukaenda kulala klabu. Imagine Jumapili, Jumatatu, Jumanne kwenda kulala klabu, tunaambiwa mtaondoka na ndege, hamtakwenda na train. Tumeondoka klabu asubuhi saa 1. Sita sawa katika maisha yangu. Kuna wazee wa Simba wapenzi sana. Kuna mzee mmoja kwa mfupi kafupi hivi kama Mbilikimo, alitutukana matusi ya nguoni kwamba tukaambiwa sisi ni kama vile tunaenda kuolewa na tukifungwa tusirudi club. You can't believe. Tumeondoka pale na basi la Fati. Tumefika Karume, George Kulago amesahau viatu club. Maana tulikuwa tunalala club ndio kambi yetu. Sasa tunaenda kulala nje wenzetu hao. Tumerudi pale tunazomewa kule uwanja ndege, ndege inaondoka saa 1:30, sisi tumechelewa. Nakumbuka tumefika airport, ndege imechelewa kwa sababu sisi hapa. Lakini huwezi kuamini kwamba Joel Bendera marehemu ndio kwa mkuu wa msafara, naye amechelewa. Alafu anakuja, yule ndio alikuwa yuko na kila kitu. Tukaondoka, mchezaji mmoja tiketi yake naye hana, nakumbuka. Tukaondoka, lakini wachezaji wote tunasema sisi tunakufia kiwanjani. Tumefika Zambia, tumepokelewa na mabango uwanja ndege na mashabiki wa Zambia kwamba school boys arrived, we are going to hammer them 10 goals. Sisi tukafika pale tukaanza kujadiliana hoteli gani ambayo tukakae. Watu wakasema tukakae Intercontinental, ambayo hoteli kama Kilimanjaro iko mjini. Hiyo hoteli mimi naifahamu kwa sababu nilikuwa kukaa pale mwaka 76 nikiwa na mtu yangu ya mseto. Lakini tukasema tukae nje ya Zambia mjini. Hoteli nzuri kwa tukamba Andrew Motel iko kilomita 10 kutoka mjini. Tukaenda kukaa kule. Sasa tumekaa Andrew Motel, jioni tunakwenda kufanya mazoezi uwanja wa Independence. Kila mtu anasema jamani, haya mazoezi ya leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndio mechi. Tukamkabidhi timu sasa marehemu Joel Bendera na Captain Ayubu. Tulifanya mazoezi ambayo ni kama vile yani hatuna mechi.
Hello.
Yaani magumu sana.
Kama kawaida.
Kila mtu anajituma. Lakini huwezi kuamini kwamba baada ya nusu saa delegation ya Zambia imekuja pale na gari la Fire Brigade. Tunaambiwa tuondoke uwanjani, tusicheze mazoezi.
Kule tulifika saa 5.
Pale ikaanza kumwaga maji kiwanjani, tukasema hatutoki.
Saa 6 hivi mpaka 9 tukamaliza.
Tukaenda kufanya mazoezi, mwisho akasema basi kesho mtakwenda Zambia University. Tukafanya mazoezi, watu tumefukuzwa pale. Asubuhi tumekwenda chuo kikuu cha Zambia, tumefanya mazoezi, jioni wanafunzi wakatufukuza.
Hamna wewe.
Hiyo siku Jumatano, Alhamisi hiyo Ijumaa tukapeleka uwanja wa Field Force.
Hamna issue. Hawajafika tu.
Kwa asubuhi tunaambiwa kwamba jioni tuwaone hapa. Sisi tukasema hatuna, hii ni figisu. Lakini baadaye tukapeleka uwanja mwingine huko kama uwanja wa Karuna hivi kama mazoezi. Jumamosi tukaambiwa mechi imechezwa, itachezwa Jumapili kwa sababu kuna boxing ya Gary Summerhays kutoka Canada na Lottie Mwale wa Zambia. Kwa hiyo uwanja ule uko katika maandalizi. Kwa hiyo imechezwa Jumapili. Huwezi kuamini, wachezaji wa Simba tulipiga magoti tukasema, "Ee Mungu, ee Mungu, sasa tunashinda kirahisi. Tuko vizuri." Na Mwalimu Bendera na Kapteni Ayubu ni walimu ambao wa ajabu sana. Walikuwa wanatupa moyo ambao kila mtu anasema mimi leo nitakufia kiwanjani. Lakini nini kiliendelea? Usiku Mufulira wakaambiwa Simba wako Andrew Motel, wakaja kufikia pale. Kufikia pale sisi tumekwenda uwanjani kushangilia kuona Gary Summerhays na Lottie Mwale. Sisi Watanzania wenye moyo wa upendo tulikuwa tunamshangilia Lottie Mwale am knock out yule mzungu. Yaani tulipiga makelele, tulishangilia kiasi ambacho Lottie Mwale alikuwa na nguvu. Wazambia walikuwa wamshangilia Lottie Mwale. Unajua ana kasuma kizungu kizungu. Sisi Lottie Mwale akamknock out mzungu. Baada ya kumknock out mzungu, amekuja mzee, mimi na kumbukumbu, amekuja mzee mmoja mtu mzima sana, akauliza, nyinyi mmetoka wapi? Kwa nini mnamshangilia sana Lottie Mwale? Tukamwambia ni Mwafrika mwenzetu, Zambia na Tanzania baba moja mama moja. Yule mzee amtamkia mimi binafsi, akasema nyinyi mmekuja kufanya nini? Tukamwambia sisi we are playing against Mufulira tomorrow. Akasema let God bless you, mnakwenda kushinda. Sisi tukaondoka, tumeshangilia, tumeondoka. Siku ya mechi ambayo ni Jumapili, tulichoambiwa na marehemu Bendera kwamba leo ndio siku ya kupandisha bendera ya Tanzania kama Kilimanjaro katika mpira, kama tunakwenda kufika kiwanjani. Kila mtu tulikuwa na moyo, kila mtu tulikuwa na upendo. You can't believe, saa 1 kamili tumekunywa chai, saa 4 tumekula ugali. Saa 1 kamili chai, saa 4 kamili tumekula ugali, tukaambia kila mtu akalale. Kufika saa 6 wacha tumeshaoga, tushafanya massage, tumekaa tunapanga timu. Hii si ambayo nampeni kwamba Bendera na Captain Ayubu ni makocha ambao hawajaja kutokea. Wakatoa nafasi kwa wachezaji wale junior seniors wale, kama alikuwa Captain Kajole, ule Majibe, Abbas Dilunga, Mahadhi, Masasi, wapange timu yao. Alafu wakapanga timu yao. Wakati tunakwenda kutoa ile timu, wachezaji wakaamua na decision, timu ipi icheze, ianze, hii ya wachezaji hao pagua ama hii ya walimu. Wachezaji walikuwa wakisema tunataka timu icheze ya walimu waliochagua, lakini iwe na mabadiliko, kwa sababu goalkeeper alikuwa amepangwa Mahadhi, ndio tulipigwa goli 4. Sasa akasema nataka akae mambo sasa. Kwa hiyo mambo akawa namba 1, namba 2 Daud Salum Bruce Lee, namba 3 Mwalimu Kajole, namba 5 Mwalimu Tindwa, namba 4 Field Lubila, namba 6 alikuwa amepangwa mtu anaitwa Mabaso, akasema hapana, acheze Kuka, Abbas Kuka. Namba 7 George Kulagwa, namba 8 Ismail Mwarabu, namba 9 Twen Ali, namba 10 Abdalla Mwinyi Mkuu, 11 tunataka acheze Abdalla Hussein. Sasa tunapanga mkakati. Je, tunachezaje? Tunaambiwa formation yetu itaonesha tukiwa uwanjani pale 4 4 4 2 4, lakini tunaposhambuliwa formation itabadilika, inakuwa wanaweza kumaki ni namba 11 na namba 7, mbele anabaki Tweni Ali na Mwinyi Mkuu, nyuma ya hawa anakuwa Abbas Kuka Na Ismail Mwarabu nyuma kule kama kawaida. Tukishambulia mwanangu ni spidi moja kwa moja, kila mtu apewe pasi kutokana na uzuri wake. Mimi nikaambiwa wewe una mbio sana, pasi zake mpekeni ile pasi za chini. Na mimi nikasema hewa wala. Kosi yangu inakuwa nje ya 18. Tuende, nikasema mimi nitaua. Mwenye mkuu akasema mimi pasi yangu ikaa na watu wawili, niwekeni kifuani tu, hapa mimi nitageuka nao. Kwa hiyo tulikuwa na mpango ambao kila mtu amesema tukiingia hapa ni vita. Tumekwenda kiwanjani, tumekuta mechi ya wabunge na mawaziri. Referee President Kaunda. Sisi tumeingia kiwanjani, tumetroti kiasi ambacho mpaka tukaambiwa vueni viatu, wekeni miguu hivi. Jamaa wamekuja, wamevaa suti, wako kiwanjani. Baadaye inapigwa filimbi, kuja kukaguliwa. Mambo akaambiwa nenda kakague timu ya Zambia. Mambo amekwenda kule, anaambiwa marefari check, akasema mimi hao wote taji halali. Umekubali? Akakubali, akasaini kwamba hana shida cha ya Zambia. Wale wamekuja kwetu, ndio tukafarijika kwamba walipata habari kwamba Simba wamemsha Ditol, Ezekiel Judman, sio nani waliokuwa wamekwenda Uarabuni. Akasema wana majina. Hawa kwa hiyo nani? Wana majina hayo. Wanacheka. Wakaja kwangu mimi, akasema huyu hapa nataka atupatie passport yake. Kwa nini anasema huyu sio mchezaji mgeni? Akaambiwa huyu ana kesi ya CAF hii hapa, aliingiaje airport kama ni mchezaji ambaye nini? Haiwezekani. Tukaingia kiwanjani. Kuingia kiwanjani, Captain Kajole marehemu, Mungu amrehemu maskini, akasema vijana Tanzania kufa na kupona. Tuko kiwanjani sisi, hatukugusa mpira dakika 15. Wameanza wao dakika 15 hatujagusa mpira. Uwanja mzima unatuzomea. Sisi tuko cool. Tuko cool. Dakika ya 16 ikatoa long pass. Unajua mimi na mbio. Kona. Kona ikapigwa mashine, ikaunga mwamba, ikarudi. Watu wakasema wamekufa. Kajole anasema wamekwisha. Dakika 20 tukapiga goli. 28 tukapata goli. Kwa goli la tatu. Wewe walishangaa. Kwa Zambia Wanyakyusa waliko kule ni wengi sana. Wanashangilia kama vichaa. Mpaka half time tumewafunga magoli 3. Tumerudi, Bendera marehemu na Pepe Ayubu anasema tumefungwa magoli 7. Sasa tutarudishaje? Lazima tufunge goli 8. Kwa msiruhusu wapate goli. Kweli na akili kwamba tuko chini magoli 7. Haya matatu umefunga wao. Kila mtu anasema ndio hivyo. Sasa kufa na kupona. Tumeingia sisi kwa kweli kama vile tumefungwa. Wapata wanne. Wapata wanne, sisi tuna nguvu kuliko wao. Wao wakafanya substitution, wakatosha hadi karibu watatu, wakaingia wengine. Tumecheza nao tukapiga la 5. Tukapiga la 6 refa akaacha. Tukapiga la 7 refa akaacha. Maana tulikuwa yaani unaona mbele ya president atakuwa mengi. Mpaka baada ya dakika kama 5 mpira uishe, Marehemu Joel Bendera na akasemaje? Bado dakika 15. Dakika 5, sio kwenda 15. Tunajiuliza sasa itakuwaje? Tukakaza buti mpaka mpira unaisha, kumbe dakika 3. Mpira unaisha, sisi tunapokelewa, napiga nyimbo ya taifa, tunashangilia, tunaondoka. Sasa nini kinakuja? Ambacho hii ni history ambayo viongozi wa Simba hawatuthamini sisi. Kweli tumekaa Jumapili kimeisha, Jumapili usiku tukafanywa party na marehemu Legasila. Jumatatu tumefanywa shopping kule, na sisi Simba tulipoondoka hatukupewa hata posho hata senti 5. Matokeo yake Jumatano tunarudi Tanzania.
Tumepokelewa na watu utafikiri kama senene. Uwanja wa ndege pale, yani huwezi kuamini. Tumefika gari yetu ya Simba imesukuma kutoka airport mpaka Msimbazi. Sasa hebu nimpeni story kwa inauma sana. Chini tumepata shada la maua, juu tumepewa soda mbili, kababu mbili, sambusa mbili. Hatukwenda Ikulu, hatukwenda bungeni. Mpaka leo hii tuna thamani gani? Bahati mbaya kwa uwezo wake Mungu, mechi kwa Baraka Rovers, mwenzetu Tindwa akafia uwanjani Dar es Salaam.
Ishi hapo hapo.